Niaje mtazamaji wa Bona TV, exclusive nyingine tena ndani ya Bona TV. Tumemleta kwenu RDJ Mamie, moja kati ya ma DJ wa kike ambao wanafanya poa kibongo bongo. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa? RDJ Mamie, au sio?
Was the number one.
The number one. Hakuna kama wewe.
Anatoka wapi sasa?
Hivi katika ma DJ wa kike ambao wanakuja sasa hivi kibongo bongo, yupi unahisi yes kama anakuja vizuri?
Kila mtu anafanya vizuri kwa nafasi yake, kwa uwezo wake.
RD
Wakaze tu, wakaze, kila kitu kinawezekana.
au sio? Miongoni mwa ma DJ ambao kidogo una ushikaji nao, ma DJ wa kike ni DJ gani na DJ gani?
Hapana, sina ushikaji na DJ yote wa kike.
Hakuna kabisa.
No.
Kama DJ wa kiume.
Ma DJ wa kiume wengi wengi, kwa sababu hata ofisini ninapofanya kazi wapo nafanya nao kazi, ni washikaji zangu. Kwenye vimeo vyangu kama hivi wapo wengi nafanya nao kazi. Kwa hiyo ma DJ wa kiume wengi washikaji zangu, yani wengi.
Lakini ma DJ ambao unawasikia sikia nao, ma DJ wa kike labda ambao wanafanya kazi kama yako, labda umewahi kumsikia nani na nani na nani?
Mwenzangu, kwani si nijiongelee tu mwenyewe, kwani lazima tumuongelee mtu jamani?
Si unakuja tunaongea,
Kwa kweli hapana. Mimi sitaki kumzungumzia mtu.
au sio? Okay, turudi kwako basi. DJ Mamie ni moja kati ya ma DJ ambao wasomi sana, lakini pia unafanya mziki. Labda umeplani baadaye ya kuacha mziki uje kufanya kile ambacho ulikisomea, ama ndio kile tena umekitia kapuni?
Ninachokifanya ndo ninachokipenda. Hii ndo kazi ninayoipenda kutoka moyoni. Yeah. Kwa hiyo sina mpango wa kufanya kingine chochote tofauti ya kazi ninayoifanya sasa hivi.
Na ulicho tumkumbushe labda mtazamaji, ulisomea nini, ile kozi gani
Inaitwa Political Science and Public Administration.
na level gani ulisomea? Degrees, masters, eh?
Degree.
Haya, okay. DJ Mamie, kwenye kazi yako hii ya DJ ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo ukiwa hususan wewe ni mtoto wa kike?
Changamoto ni nyingi sana. Nyingi, yani siwezi kuzielezea moja baada ya nyingine. Changamoto ni nyingi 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 nyingi, yani nyingi sana. Nyingi sana. Kikubwa ni kukaza tu na kupambana. Ujue hakuna kazi ambayo ni rahisi, eh? Hakuna kazi, hata wewe mwenyewe hapo kazi yako utangazaji unafanya, lakini I'm sure kuna changamoto nyingi sana unakutana nazo. Ndio hivyo hivyo na mimi. Hakuna kazi ambayo haina changamoto. Siwezi kuelezea changamoto zote.
Labda kwenye mahusiano yako inaathiri vipi kazi yako pamoja na mahusiano yako?
Sina mahusiano kwa sasa.
Kwa kweli mami bana.
Si umeniuliza? Sina mahusiano.
Hauna mahusiano.
Hapana.
Na kama umeplani labda baada ya muda gani ama baada ya kutimiza vigezo vipi na vipi ili uweze kuingia kwenye mahusiano?
Mpaka Mungu atakapoletea the right person, lakini kwa sasa hapana.
Na kama ukijaliwa, Mungu akikujalia kupata mtu wa kuwa naye kwenye mahusiano, utatamani labda Mwenyezi Mungu akuepushie mwanaume mwenye tabia gani na tabia gani na tabia gani?
Sijui, mimi napenda mtu muelewa tu. Mtu muelewa ambaye atanielewa na mimi nitamuelewa, that's it.
Kwa hiyo maisha yako wewe una hustle mwenyewe, kila kitu mwenyewe. Vitu gani vikubwa ambavyo unamiliki ambavyo wewe mwenyewe unajivunia kwamba hivi nimemiliki mwenyewe, nimehustle mwenyewe, nimepata?
Actually mpaka sasa nina kiwanja, nina magari mawili. Hivyo ndio vitu navimiliki kwa pesa yangu, yani ni ambavyo nimeweza kuvifanya mwenyewe mimi kama DJ Mamie. Yeah.
Una ushikaji wa karibu sana na Abdu Kiba ama ni aje?
Abdu Kiba ni msanii, mimi ni DJ. Kwa hiyo ushikaji lazima uwepo.
Tukiachana labda na usanii na udj, labda kuna ushikaji wengine wa kawaida tu.
Mimi sitaki kumuongelea Abdu Kiba jamani, kweli. Kama hamna maswali mengine tuache. Mimi sitaki kumuongelea Abdu Kiba. Abdu ni msanii, mimi ni DJ, tunafanya kazi kawaida. Lakini mambo mengine hapana.
Sawa, ye msanii, wewe ni DJ, labda vitu gani ambavyo unapenda kama ye msanii Abdu Kiba, vitu vya Abdu Kiba ambavyo unavipenda labda?
Kwani ni lazima tumuongelee Abdu Kiba?
Hamna, ni mshikaji wako mami, sio umesema? Tumwache basi Abdu Kiba. Twenzetu tena huko kwingine. Labda mwaka huu umekaribia kupinduka kuingia mwaka mwingine. Kuna labda malengo yako mangapi ambayo umeyatimiza, lakini pia kuna malengo mengine ambayo bado hujayatimiza unatamani kuyatimiza ndani ya mwaka huu?
Malengo ninayo mengi makubwa, Ya kujiendeleza mimi kama DJ Mamie. Siwezi kusema malengo yangu sasa hivi hapa ninayo, kikubwa ni utekelezaji tu.
Watoto wa kike wanatumia sana gharama kwenye mavazi, labda makeup, kutoka. Na wewe kama ulivyosema kwamba uko single una hustle mwenyewe, labda sana sana wewe kwa wiki labda unaweza kukosti matumizi yako kama shilingi ngapi?
Kawaida. Kawaida, hela Mtanzania kawaida. Mimi navaa nguo za kawaida. Yaani kawaida, mimi sina ma complication, kawaida. Siwezi nikasema kwa wiki natumia milioni 10, uongo. Hiyo milioni 10 yenyewe kwa wiki siwezi kuingiza, uongo. Kwa hiyo kawaida, matumizi ya kawaida tu. Kulingana na kipato changu ninachokipata mimi.
Kwa kumbukumbu zako ndani ya mwaka huu labda umeshawahi kugombana au kupigana na watu mara ngapi?
Mimi ni muoga, naogopa ugomvi. Sipendi kugombana. Though sometimes huwa nakuwaga na hasira, lakini sipendi kugombana.
Labda kukwazana na mtu alikukwaza mara ngapi imetokea?
Kwanza vikwazo vipo vingi. Mimi tu sipendagi ugomvi. Nikishaona sehemu nimekaa na watu hatuelewani, most of the time huwa naondoka.
Labda una crew yako ambayo inakusupport, labda wale kwako pia wana mchango gani ama wanakupa motisha gani ambapo unapokuwa upo nao?
Kwa sababu wale pia ni binadamu ujue, hawajakamilika, wana mapungufu yao pia. Na mimi kama DJ Mamie ndo kiongozi wao, lazima nijifunze namna au jinsi ya kuishi na mmoja mmoja. Kwa hiyo na kazi pia ya kusoma tabia ya kila mtu ambaye nafanya naye kazi. Unajua hakuna binadamu ambaye amekamilika, kwa sababu hata mimi pia kuna time nawakosea. Lakini mimi kama kiongozi wao lazima mimi nijifunze jinsi ya kuishi nao, kila mtu kulingana na jinsi mtu alivyo.
Inawezekana labda kuna baadhi ya wasanii ambao labda labda wanakulipa ama labda wanakuja nili bwana Mamie, bwana ngoma zetu ziboost bwana hivi, inatokea hiyo au kwako ikoje?
Ipo, inatokea sana. Na wengi wanaofanya hivyo ujue ni wale ambao hawana uhakika na wanachokifanya. Kwa sababu msanii kama Jamii umetoa ngoma kali, mimi ukinifuata bana DJ Mamie ngoma yangu hii ukanisikilizisha kama ngoma kali, siwezi kupokea hata shilingi 100 yako. Wewe mwenyewe ngoma utaisikia na itaenda. Lakini wengi wanaofanyaga hivyo ni wale ambao hawana uhakika na kazi zao. Yeah.
Kuna moja ya interview ya Senorita alisema kwamba hakufahamu, labda ulipata muda wa kuonana naye, labda mlipiga story baada ya kutokea vile kusema hakufahamu,
Yaani wewe kaka, wewe unapenda kunitibua wewe. Sasa imetoka wapi yani? Muda wa kuongea naye ili iweje? Anijui, so what?
labda kwenye kazi zenu hivi.
Siponijua it's okay, wanaonijua wananijua. Kwa hiyo it doesn't matter. Alafu tuongelee vitu vingine bana. Unajua mimi nina kazi hapa baada ya interview. Kwa hiyo usiniharibie mood nikashindwa kufanya kazi yangu.
Basi haya, cha mwisho, labda kwa mfano ikitokea sehemu ukakutana akaja akakupa hai fresh, yani kiroho safi,
Tumemaliza au?
bado hatujamaliza,
Basi muda wangu umeisha, natakiwa kufanya kazi.
muda wako umeisha. Una kitu gani labda kuongea na mashabiki zako ama watoto wa kike ambao wanataka kuja kwenye kazi kama hii?
Nawapenda sana mashabiki zangu, nawapenda watu wanaompenda DJ Mamie, watoto wa kike msikate tamaa, kazi ni kazi, msichague kazi na kila kitu kinawezekana. That's it. Keep the spirit up, msiogope, do what you love. Hivyo tu. That's what I can just tell you.
Kuna mkaka ama brother man ambaye anakuangalia Instagram, akiangalia saa sita zako anakuwa anatamani hata awe na wewe karibu. Una nini unamwambia?
Waache tamaa, tamaa ni mbaya sana. Tamaa sio nzuri.
Tamaa sio nzuri. It
Tamaa ilimuua fisi.
means kwamba kuna mtu unamwekea saa sita zako ambaye atakuwa
Mume wangu atakaye nioa.
au sio? Mimi
Sababu mimi sitaki ma boyfriend si nini, mtu anayekuja mimi ani approach, anioe, aniweke ndani niwe mke wake hivyo. Masuala ya kuchezeana mimi siyataki.
sawa. Kuna madj pia wengi wa kike wanakuja, unadhani wengi wao wanafeli wapi au wanakwama wapi na kutokuweza kufanikiwa, labda kama wewe ambapo tayari
Kuto kujiamini. Watu wa kike wengi hawajiamini, wanakuwa wanaogopa ogopa. Usijiamini. They have to take it from me. Mimi mtoto wa kike, mimi siogopi chochote. Yaani as long as najua Ninachokifanya niko sawa. Siogopi, I just do it. Na ile confidence ndio inanifanya mimi naweza kufanya kazi. Siogopi chochote. Whenever I see an opportunity, I go for it kwa sababu najua DJ Mamie, she's the best DJ in Tanzania and in Africa in general.
Au sio? Mimi nikushukuru kwa time yako.
Karibu sana.
Haya. Alikuwa ni moja kati ya ma DJ wa kike ambao wanafanya poa kibongo mogo, RDJ Mamie amesanuka kama ulivyomsikia na mchongo mzima kuhusiana na yeye. Mimi ni Salehe Classic na hii ni Bona TV. Usisahau ku like, ku subscribe na ku comment ili uwe wa kwanza kupata story nyingi ambazo tunakuwekea kwenye channel yetu.